Naitwa Upendo Christopher Mwashilingi, natokea Tunduma Songea, mtaa wa Jakaya. Nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 99. Nilizaliwa nikiwa vizuri, yaani nilikuwa nikitembea vizuri. Wakati natembea nilikuwa nasoma vizuri, nilikuwa naenda vizuri. Nilianza tu taratibu tu taratibu, siku zinavyozidi kwenda naishiwa nguvu. Shule nimemaliza 2011 la saba, shule ya Ikonya. Maana kwa kuanza kutambaa nimeanza 2015 ndio mpaka sasa. Tatizo hili lilianza taratibu, siku zinavyozidi, kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tatizo ndivyo inavyozidi kuharibika. Yaani miguu kuishiwa nguvu, mikono na mwili wote, hasa sana sana miguu na mikono ikawa inakosa nguvu. Kwa nikilala ninavyoamka, yani nazidi kubadilika tofauti na jinsi nilivyokuwa. Kwa hapo nilichukua hatua tukaenda hospitali rufaa Mbeya. Kaambiwa kwamba huyu tatizo lake lina uwezekano wa kupona. Kwa hiyo wakatuambia kwamba tuende Muhimbili, maana pale vipimo vikawa bado havijafika. Kwa hiyo Muhimbili ndo tungeenda, ndo tungepata majibu sahihi kwamba tunaenda labda ni nje kama atatibiwa pale. Ila changamoto pesa hakuna, kwa sababu niliambiwa inagharimu milioni 15 ya matibabu, lakini na hiyo milioni 15 kuikuta ni changamoto. Kwenye maisha yangu mimi naishi na baba, kwa sababu baada ya mama alivyonitoka. Maisha yangu kwa sasa ni mabaya, ni mabaya sana. Huyu ni mama wa kambo, sio mamangu, kwa sababu na huwa anapokuambia usiniite mama, na kweli huwa siwezi nikamwita mama kwa sababu alishanikataza yeye. Ni historia, hata serikali yenyewe inajua hilo, kwa viongozi wa chini, sio wa juu, kama serikali ya mtaa. Kama mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa huwa anajua taarifa hizi, kwa sababu ni vingi nilivyofanyiwa vibaya na mpaka nikachukua jukumu la kwanza kujipikia. Kwa sababu na hiyo tuliwahi kaa mwaka juzi ofisini na wakasema kiendelea urudi tena, lakini bado ndio yanaongezeka wala yapungui. Kwa sababu mwanzo niwekewa sumu, mara ya pili, mara ya tatu, na hapo ukimuuliza anakujibu anavyotaka.
Na ulipowekewa sumu ulipona pona vipi?
Nilivyowekewa sumu niliweza kupona kama muujiza, niliweza kupona kama muujiza tu wa Mungu, ila kwa tiripu ya pili nikaweza kumkuta live na mara ya tatu, hapo ndio sikuweza kugusa. Baba ni mkulima. Mimi shughuli yangu ni kutengeneza ndala za Kimasai na madomati. Ndala za Kimasai nilipata ujuzi sehemu kwa kujifunza, kawa na tengeneza. Madomati ndio nitoka nayo toka nikiwa mdogo. Biashara ina changamoto kwa sababu hata nilipoweza kuomba mkopo halmashauri niliweza kupewa. Nilivyopewa, nilivyotengeneza zile bidhaa nikaenda kuuza sehemu. Nilivyoenda kuuza sehemu nikakabidhiwa pesa, lakini na huo mzigo niliuza kwa mtu mmoja. Baada ya kurudi kuangalia zile pesa kwenye ule mkoba nikakuta pesa hamna. Kwa hiyo tena hapo nikarudi nyuma. Kwa hiyo katika hapo ndipo nipo, ndipo mpaka leo huwa nahangaika mtaji na pesa hizo bado sijarudisha. Ombi langu kwa jamii nilikuwa naomba Msaada kutoka kwenu. Cha kwanza nilikuwa naomba mtu yoyote yule kaweze kunichangia kiasi cha fedha chochote kile ili niweze kwenda kutibiwa. Naomba kwa madokta wote ambako sehemu yoyote ile, kama kuna uwezekano wa kwamba nikaweza nikaomba matibabu au nikapata mtu wa kunichukua hapa na kunipeleka sehemu hizo ili niweze kutibiwa na kusimama nikatembea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.